Si kila anayesema bwana ajibiwa. Si kila anayesema ajibiwa. Na ndio maana watu wengi wanazungumza tu wasikiliza, msikilize huyo. Hamna wakati wa kuwasikiliza, waacha tu. Wajua kwamba maneno yake haya yatarudi kwake mwenyewe. Kwa sababu hakuna jambo baya kama mtu kuzungumza bighairi ilmin. Ikawa wazungumza jambo pasi na ilmu, wataka kuusemea umma pasi na kujiandaa kielimu. Tukisema hivyo haina maana sisi tuna elimu kubwa kweli kweli kuwashinda watu wote, la. Lakini zungumza kitu unachokijua, ulichokithibitisha, wenye una maarifa nacho. Lakini kama una babaiko katika jambo, basi lijue kwanza, alafu ndio useme. Kwa sababu yatakiwa kwamba alilmu qabla alqawli walamal, elimu kwanza kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini usikurupuke tu kutaka kuanza kuwajibu watu na hivi, kumbe mwenyewe maneno hujaelewa. Basi tujalie kwamba lakini hapa iliyo laiki, hapa laiki vipi? Sasa kawaulize vizuri walimu wako, je, yuarifu iko na riwaya Imam Shafi imekujaje? Rejea kwenye vitabu, kwenye al-Mughni, Mughni al-Muhtaj ya al-Khatib al-Sharbini.